Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu hawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo mimi nataka nifikishie hapo. My friend, my Lord Bishop, unajua sasa hata kama wanakukaribisha hapa, mimi nimepoteza rafiki, siwezi kuwa na mtu nitakuwa tukicheka na yeye. Sasa namuogopa kwa sababu najua amepandishwa cheo, anaweza kufunga maombi huko juu. So mimi nitakuwa namwangalia sasa kutoka kwa mbali, kwa sababu sasa amekuwa mdosi. Lakini nataka nikuhakikishie, ukisha settle down anytime unaweza utualike tuje tuungane na wewe na wenzetu wa Embu tujenge kanisa la Mungu. Sisi tuko tayari na tutaendelea kushirikiana, na nakuhakikishia mimi sitaleta siasa kwa kanisa. Mimi nitakuja mchango tu ama yale mengine utakuwa unaniitia. Kwa hivyo anytime, always feel free kutukaribisha, na sisi tuko tayari kuja kusimama na wewe na wenzetu wa diocese yako mpya kujenga kanisa la Mungu na kufanya yale ambaye yatatakikana. Nikimalizia kwa sababu ya mvua,